PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Baadhi ya wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuwashirikisha kikamilifu wafanyabiashara wakati wa kufanya marekebisho ya sheria ya kodi, sambamba na kulipa kodi kwa kutumia shilingi ya Tanzania kwa wenyeji badala ya dola.
Na asilimia kubwa ya watu ndio kama hivyo, kwamba wanategemea kwamba biashara zao ni biashara za mchanganyiko. Sasa ina maana kipato cha serikali kinaondoka, 5% ambayo ilitegemewa sisi Pemba tuikusanye haitokusanywa. Sisi tunakuombeni basi, ili 5% ipatikane, kaeni kitako na baraza la mji kuhusu haya madhila ambayo wamewafanyia wafanyabiashara myatatu. Unawauza mitumba wamekodi zile frames, ni frame za familia. Baraza la mji walichokifanya ni kwenda kutia kufuli katika yale maduka. Maduka haya ni watu ambao tayari wamesajiliwa hapa, ni walipa kodi, na wametakiwa watu hawa wote sasa waje katika soko lao kubwa ambalo walisema ni soko la wajasiriamali, kwamba wale walikuwa wanauza mitumba mle ndani, mheshimiwa pale Hamisi Matale, yale maduka ya ndani. Baraza la mji wameenda kutia kufuli kabisa, wametia kufuli na watu wamehamishwa kabisa. Mtu huyo tayari kalipa kodi, huyo tayari kalipa kodi ya miezi 6, wengine wamelipa kodi ya mwaka mmoja kulipa wenye mali. Yule sasa hivi wamemtulia nini kufuli, na wamemtaka kwamba lazima aje wapi? Michakaini. Michakaini, biashara inayofanyika Michakaini haifanyiki. Kwa hiyo watu wamekwama. Ina maana sasa si kwamba baraza la mji kitendo cha kufanya vile, si kwamba wamewakosesha wale riski tu, ni mpaka maana yake mpango mzima wa serikali wa huyo hiyo 5%. Ina maana hapo tayari baraza la mji wameanza kuibomoa kwamba haitopatikana, kwa sababu mule tayari kuna fremu ambazo zilikuwa zipo, watu wanafanya biashara na walikuwa tayari ni wasajiliwa walipa kodi. Wale hawajaja kufuta hapa sasa. Nyinyi mtakacho nini? Ni kwamba siku ambayo pengine wataenda kufanya kuja nini nyinyi mtakuja kuwapiga penalty, si ndivyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu nini? Ya kwamba hawapati kipato cha kuja kulipa. Tukija swala jingine ni hilo linalozungumzwa la kuuza tungule, kwamba mtu kapo, tena wewe anafungiwa duka kwamba kapewa leseni na baraza la mji kabisa kufanya biashara, na yeye still kaenda kupiga kufuli. Kuna watu wanauza tungule, biashara yake leseni yake inasemaje? Inasema kwamba bwana, mie ni muuza biashara ya chakula, tungule, vitunguu, viazi ni chakula. Watu wameenda kupigwa kufuli na wamezuiwa sasa.
Itanibidi na mimi niongeze bei. Utakayeumia ni wewe, kwa sababu wewe uko hapo ofisini, lakini ukitaka huduma utakuja dukani kwangu, si ndio? Kwa hiyo itanibidi mimi nikupandishie kodi ili na mimi niweze kujikimu kimaisha na mambo mengine niweze kuyafanya, si ndio? Kwa hiyo tunaomba mtusaidie katika hili, mtupunguzie kidogo ili tuende sawa.
Pemba uchumi na vile vyanzo vya pesa na mzunguko wa pesa Pemba hakuna ukilinganisha na Unguja. Pemba mzunguko mdogo, Unguja mzunguko ni mkubwa, alafu na population ni kubwa, watu Unguja watu ni wengi, mzunguko wa pesa ni
Kwa sababu ya kukosa authority ndio sisi Wazanzibari tunabeba mzigo mkubwa wa kodi. Leo authority tumewaachia TRA, wanakusanya kodi zetu bandarini, wanazipeleka wanapojua wao. Matokeo yake ZRB inarudi kwetu sisi na kutukamua ng'ombe aliyekosa maziwa. Kwa hiyo hili bado nataka lifanyiwe kazi ili tuwe ZRA, tuondoke ZRB. Tutakapofika hapo, sisi Wazanzibari tutapungukiwa na mzigo wa kodi. Hilo moja. Lakini la pili, mimi nina duka. Katika duka langu nauza na mboga mboga. Duka langu nalipa kodi zote kwa utaratibu. Leo wale watu wa baraza la mji wanaambia huna mamlaka ya kuuza tungule, viazi. Na mhukumu vipi? Na wewe ukija mwisho wa mwezi wanaambia walipa kodi, wanisaidia vipi?
Usimamizi wa sheria huo. Jambo la tatu, mimi mfanyabiashara wa chakula, kuna kipindi nilizukatifu sana hapo, msipandishe vitu bei, msipandishe vitu bei. Mimi mwathirika, nilifungiwa duka siku 2, siku 3 nikafungiwa duka, halafu mwisho wa siku nikaonekana sikuwa na hatia, sikufidiwa kwa chochote. Sasa huu usimamizi wa sheria usende upande mmoja tu, kwa sababu inapokuja tangazo kwamba uzeni hivi, siku ile ile mtu haangalii ana stoki kiasi gani Kongo, yaja ile sheria. Sasa unaposema leo sheria imeanza toka tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka leo mwezi wa 9, gesi haijapungua bei. Je, mnasimamia sheria?
Ali Mohamed Mbaruk amesema lengo la mafunzo hayo kwa wafanyabiashara ni kuwapa elimu ya uwepo wa mabadiliko ya sheria ya lipa kodi.
ZRA ni taasisi ambayo imepewa wakala mkuu wa serikali, lakini wafanyabiashara wote nao ni mawakala wa serikali. Pia zamu yetu kwa ajili ya kuja kupata yale mabadiliko, lakini pia kuuliza pale ambapo tunahitaji kupata ufafanuzi.
Kwa kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa mlipa kodi, Makame Hamisi Mohamed amesema marekebisho hayo ya sheria imehusisha sekta ya uchumi wa buluu, makundi ya watu wenye ulemavu, sheria ya VAT namba 4 ya mwaka 1998 pamoja na sheria ya ushuru wa bidhaa namba 8 ya mwaka 2017.
Viti vile, bakora, kuna viungo vile bandia, visaidizi vya kuona, vya kusikia, hivi navyo vimesamehewa VAT. Uuzaji wake na ununuzi wake vimesamehewa VAT. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT, Value Added Tax, sheria namba 4 ya mwaka 98, maarufu sana VAT wewe, sheria namba 8 ya mwaka 2017. Najua kwa nini bei iko pale pale, lakini mtungi wa gesi uingizaji wake kuanzia Julai mosi umesamehewa VAT.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.